Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii leo naongea mbele yako mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nipende kwanza nitoe historia yangu kwa ufupi sana. Mimi nilimaliza shule ya msingi 2011. Baada ya kumaliza shule ya msingi nilichaguliwa kwenda sekondari ambayo ipo huko maeneo ya kwetu wilayani Mbinga kwa ambao wanapafahamu. Nilichaguliwa kwenda shule ya sekondari, lakini babangu kutokana na kipindi kile akaamua kunipeleka shule ambayo ni shule binafsi. Nilisoma pre-form 1 mwaka 2012, nikafaulu kuingia kidato cha kwanza. Mwaka 2012, 2013 sasa wakati naanza form 1 nikapata changamoto. Nimepata changamoto ya ujauzito. Nimepata changamoto ya ujauzito, natakiwa kwenda nyumbani. Kama mnavyojua kwamba taratibu ukishapata ujauzito unatakiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi narudi nyumbani, nafika nyumbani mambo hayaeleweki. Mzazi anaona umemwaibisha. Kwa hiyo unakuwa kikwazo, si ndio? Mimi nilikuwa kikwazo. Yaani nikionekana mbele ya wazazi wangu mimi naonekana nimeaibisha ukoo, nimeaibisha kijiji, kijiji kizima watu wanakusema wewe kwamba alisema anaenda shule. Walishindwa kumpeleka shule fulani, wakaamua kumpeleka shule binafsi. Sasa ona alichokipata. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kujifungua maisha mengine yaliendelea. Sitaki kukuambia ni kwa ugumu kiasi gani, lakini kiufupi nikwambia ni maisha magumu. Kwa hiyo mwaka 2019, piga hesabu, nimekaa 2013 nyumbani. 2019 nikapata tangazo kwamba KTO wakishirikiana na serikali wameanzisha mpango kwamba wanawake waliokatishwa masomo wanaweza kusaidiwa wakasoma bure. Mimi nikachukulia kama ni fursa, kwa sababu sikupanga kukatisha masomo yangu, ila ni changamoto ambazo zimenitokea, basi masomo yangu yakaishia hapo. Lakini namshukuru Mungu, mwaka 2019 mwezi wa kwanza nilisajiliwa katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga, ambapo hii taasisi ya Karibu Tanzania Organization wanafanya kazi kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mimi nilienda Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga, nilisoma pale kama mwanafunzi wa mfumo usio rasmi. Nilifanya mtihani wa QT mwaka 2019. Namshukuru Mungu nilifanya vizuri, nikaingia kufanya mtihani wa form 4 mwaka 2020. Kwa kawaida unaweza ukasema nimekaa nyumbani miaka yote, sijui kitu chochote, lakini nitaweza kufaulu kidato cha 4 kweli? Kwa sababu kwa kawaida mtu umekaa nyumbani umepitia mambo mengi, lakini sidhani kama ya kukatisha tamaa. Ukishafika kwenye nafasi, fanya nafasi yako, Mungu atakubariki. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba kitu chochote ninachokifanya, kwa kuwa nina malengo, kwamba sikupanga kwamba nilifanya kusudi nikatishe masomo yangu. Ilitokea kama bahati mbaya, nadhani ilitokea kama fundisho kwangu kwamba nijifunze, kumbe kuna watu wa namna hii, kuna watu wa namna hii. Kwa hiyo nikarudi shule mwaka 2020, nilifanya mtihani wa form 4 pamoja na changamoto za corona na nini, lakini namshukuru Mungu matokeo yalitoka vizuri, nilipata pasi za kwenda advance. Nafika advance, KTO na serikali wao mpango wao ni kukufikisha umalize form 4. Unafika hapo, unaendelea hapo mbele. Kwa hiyo mimi form 5 na 6 kutokana na uwezo na hali ya uchumi na watu ambao wananisaidia, nikasema naomba mnisaidie, nitasoma kwa mwaka mmoja. Kwa sababu nikisoma miaka miwili na maana nitakuwa nawatwisha mzigo watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo nilisoma kwa mwaka mmoja form 5 na 6, na niwaambie matokeo yangu hayakuwa mabaya. Sikupata tu, sikupata siri, nilipata 1 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo niwasihi mabinti mliopo hapa, msiseme wanaume ndio kupata division 1, na usiseme siwezi kusoma kwa mwaka mmoja. Mimi nilisoma mwaka mmoja na nimesoma mwaka mmoja form 5 na 6 na nikapata daraja la kwanza. Wewe kwa nini ushindwe? Kwa hiyo kama una ndugu yako, kama una rafiki yako unamfahamu yupo mtaani anahangaika, jamani, hiyo hali ni hali miongoni mwa hali ngumu ambazo mabinti wanazipitia. Baada ya kupata ujauzito, mwanaume amekaa pembeni, wazazi wako wanakuona wewe mzigo. Kwa sisi wanafunzi ambao tunasoma, sisi mabinti ambao ni wasomi, tukawe chachu, tuwasaidie wenzetu wale ambao wanapitia changamoto. Jamani wazazi, ukimwona mzazi anamtenga, ukiona kijiji kinamsema, usiwe sehemu ya wale watu wanaofanyaje, Wanaomkatisha tamaa, kwa sababu kuna nafasi nyingine. Kwa hiyo kama kuna watu, fikiria kama wewe ndio ungekuwa miongoni mwa wanakijiji, umeniongelea maneno yale, alafu mimi leo nimesimama hapa nipo Chuo Kikuu, unajisikiaje? Kwa sababu ukiongea unaongea kwa kumlaumu mtu amekosea, si ndio? Ndio nilikosea. Na hiyo msije mkajaribu, kwa sababu ni mbaya sana. Na washauri wanafunzi, someni. Ukipata nafasi ya kusoma soma, kwa sababu hiyo hali leo mimi nasimulia hapa, unaona kama ni rahisi, lakini isikukute, kwa sababu utasimama au unaweza kuona kama dunia yote hamna. Kuna kisa kimoja, kuna binti alijinyonga. Yaani kutokana na yale manyanyaso, mzazi anamwambia hivi, mzazi anamwambia hivi, anajinyonga. Sio kwamba ana akili na sio kwamba hajitambui, anajitambua, lakini hiyo situation ni mbaya. Kwa hiyo nadhani kwa historia fupi ya elimu yangu, sasa nipo Chuo Kikuu kupitia KTO, Karibu Tanzania Organization. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Karibu Tanzania Organization, lakini pia nimshukuru Mama Samia, amesimama. Kama ninavyosikia kwamba mwakani ukiutia hawatafanya mtihani ule wa masaa 5, wa masaa 3 masomo 5. Jamani ni mgumu. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri kama umefikia hiyo hatua ya kusema wafanye mtihani wa kawaida. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Ule mtihani ni mgumu. Yaani unafanya masaa 3 masomo 5. Alafu umesoma kwa mwaka mzima, unafanya masaa 3, ni ngumu sana. Lakini Mungu akubariki sana. Mwisho kabisa nipende kutoa ushauri. Niseme kwa watu wote ambao tupo kwenye viwanja hivi, kila mmoja awe chachu ya maendeleo ya mwanamke. Sisi wote tunakosea, na mtu akikosea ni kweli huwezi kujizuia kumsema, lakini mseme kwa kiasi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.